Shoprite.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas, lakini pia tumezungumza na wakili wa Lengai Ole Sabaya, Moses Mauna kutueleza, je, Lengai Ole Sabaya ataendelea na shughuli zake za siasa?
Kilichojiri mahakamani leo ni kwamba ile kesi namba 2 ya uhujumu uchumi 2022 ilikuwa inakuja, ambayo ilikuwa imemkabili Lengai Ole Sabaya, ambapo awali wenzake walifanya plea bargaining na wao walishatoka, kwa hiyo akabaki yeye peke yake. Lakini hapa katikati alijaribu kufanya jitihada za kufanya plea bargaining, kwa maana ya kujaribu kukiri kosa na kuona adhabu mbadala, na jitihada hizo zilifanikiwa kwa sababu alipata kibali cha DPP na DPP alikubali, kwa makubaliano hayo yalifanyika. Kwa hiyo leo kesi ikaja mahakamani. Kesi ilipokuja mahakamani leo, ilichofanyika kwa upande wa DPP, kwa maana ya waendesha mashtaka, waliondoa lile shtaka la uhujumu uchumi ambalo ni shtaka namba 2 la 2022, na hivyo wakamfungulia mashtaka mengine ambayo ni yanatokana na criminal case namba 32 ya 2023 ambayo yalifailiwa leo. Kwa hiyo katika mashtaka yale mapya ambayo Lengai Ole Sabaya alishtakiwa nayo, alishtakiwa na makosa mawili ambayo ilikuwa kosa la kujitwalia madaraka na kosa lingine lilikuwa kula njama, kuzuia utendaji wa haki. Na alichokifanya kwa makosa yote hayo mawili, alikiri makosa yote mawili, na baada ya kukiri mahakama ikampatia adhabu. Hivyo kutokana na kwamba hakuwa na rekodi zozote za makosa yoyote ya nyuma aliyowahi kuyafanya na kutiwa hatiani, adhabu ambayo mahakama imempatia leo ni kumpatia adhabu ya kutokutenda, kumwachia na kumwamrisha asitende kosa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo amepewa kitu ambacho kisheria tunakiita conditional discharge. Kwa hiyo ameachiwa huru.
Kwenye maelezo ambayo uliyatoa kama sehemu ya kuiomba mahakama kabla haijatoa adhabu yake, ulieleza kwamba alitumikia nchi lakini pia bado ana nafasi ya kuitumikia nchi. Huyu tunafahamu ni mwanasiasa. Kutokana na namna ambavyo hukumu hii imetoka, bado ana nafasi ya kurudi kwenye ulingo wa siasa, kuwa kiongozi, kuchagua, kuchaguliwa.
Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya shughuli zake za siasa.
Okay, kuna ile milioni 5 ambayo ameambiwa amlipe kwa wale ambao wafahamu, labda ameambiwa amlipe nani?
Ameambiwa amlipe mtu anaitwa Godbless Elibariki Swai ambaye ndiye anasemekana kuwa ni victim katika shauri hii. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa kwenye makubaliano.
Kuna maelezo ambayo uliyatoa kwamba amekaa siku 667, lakini pia ukaeleza kwamba kuna siku 300 na 200 na 300, 305. Hem, tufafanulie hapo hizo siku zinahesabikaje?
Hizo siku tokea alipokamatwa mwaka 2022 na kufunguliwa kesi zilizokuwepo zikiendelea Arusha mpaka leo hii ni siku 667. Alipokamatwa Arusha kwa makosa ya kwanza, kosa la ujambazi wa kutumia silaha, na akafunguliwa makosa ya uhujumu uchumi ambayo makosa yote mahakama ilimwachilia huru mpaka sasa hivi, ambapo alikuwa na hili kosa la uhujumu uchumi ambalo lenyewe lilifunguliwa mwaka 2022 mwezi wa 6. Hili kosa la uhujumu uchumi kwa sasa ni siku 305 ukiachilia mbali kipindi kile cha makosa yale ya Arusha. Kwa hiyo kwa toto amekaa ndani kwa siku 667 in totality.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli.
Au kwa WhatsApp tuma neno BIMA PAP kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.